Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, maana umesema kwamba tuje mbele zako kwa kutubu, ili Mungu tupate rehema, ili tusamehe dhambi zetu na udhalimu wote.
Tuko mbele zako asubuhi ya leo Mfalme, tunahitaji neema yako Mungu, tunahitaji uponyaji wako Mfalme wa katika jina la Yesu.
Nasi Baba tunakuja mbele zako, tunaomba Mungu wetu kapate kututakasa, tunaomba Mungu wetu kapate kuturehemu, tunaomba Mungu wetu kapate kutupa neema ya kuweza kusemezana wewe, ya kuweza kusogelea kiti chako cha enzi.
Mkono wako Mungu Bwana ukapate kuonekana na kudhihirika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, Bwana neema yako Mungu ikapate kushuka na kuonekana katikati ya madhabahu yako katika jina la Yesu.
Sasa na neno lako linavyosema kwamba mkono wako haukupunguka wala sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, lakini dhambi zetu ndizo zinazotufarakanisha nawe Mungu wetu.
Asante kwa sababu unatuponya, asante kwa sababu umetupa kuwa wazima, asante kwa sababu uko pamoja nasi mahali hapa. Tuko mbele zako Bwana kwa ajili ya kulitaja jina lako tu.
Na ulipopigwa pale msalabani, uliondoa lile pazia linalotukinga e Mungu kupitia damu yako Yesu.
Tuko mbele zako Bwana kwa ajili ya kuimbia sifa na tuko mbele zako Bwana kwa ajili ya kuleta Bwana mbele zako sifa katika jina la Yesu Kristo, maana wewe peke yako ndio unastahili kupokea sifa, peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kupewa sifa na utukufu.
Nasi Baba tunasogea mbele zako kupitia damu ya Yesu Kristo. Kila kiambaza chochote ambacho kinaweza kutuzuia tusiweze kuona uwepo wako, tusiweze kukutana wewe Mungu wetu, tunakifutilia mbali kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Hatukutukufu kwako Bwana wa uzima, upate kushusha na kuonekana katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nasi Baba tunasogea mbele zako, tunaomba Mungu wetu ukapate kuanza pamoja nasi, ukapate kutamalaki mahali hapa, tukapate kukuona Mungu ukijidhihirisha katika majira haya ya asubuhi.
Bwana uzima, onekana na kudhihirika katikati ya ibada ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
E Mungu, tamalaki mahali hapa, tuwezeshe e Mungu, tutie nguvu kuwa pamoja nasi katika ibada hii, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, tukiachilia mikononi mwako kila ratiba itakayoenda kufanyika mahali hapa, kapate kufanyika chini ya uwepo wako, chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Bwana, asante kwa ajili ya kutubeba katika asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana wangu, onekana katika jina la Yesu Bwana, neema yako Mungu ikapate kushuka uponyaji wako Bwana ukapate katikati ya
Tunakataa kila ila zote za Ibilisi, kila mipango yote adui ambayo amekusudia haina nafasi katika eneo hili.
Ninasihi uwezo wako na mamlaka zako, ninaharibu taratibu za ulaini shetani, ninaharibu mipango na ratiba ambazo umezipanga juu ya kanisa lako, ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo.
Mawazo yote mabaya, fikra zozote mbaya tunazifutilia mbali, hazina nafasi katika eneo hili. Lakini mawazo yetu na maneno yetu na kila kitu tufanyacho kikapate kufanyika sawasawa na mapenzi yako, vikapate kuongozwa na wewe Mungu wetu.
Mkono wako Bwana, nguvu yako Bwana ikapate kuonekana kudhihirika katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunajiachilia mkononi mwako, tamalaki wakati huu, hata mtumishi wako atakapoenda kusimama, tunaomba Mungu wetu ukapate kumtia nguvu, ukapate kuwa pamoja naye, Roho yako Mtakatifu akapate kuwa juu yake, akaweze kulisema lile neno ambalo Mungu umelikusudia siku ya leo, tukaweze kulipokea.
Neema yako Bwana ikapate kuonekana, neema yako Bwana ikapate kudhihirika, mkono wako Bwana ukapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Bwana ukapate kutembelea mahali hapa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nasi Baba tunaweka mioyo yetu tayari, tunaondoa mioyo yote ya jiwe ndani yetu kupitia damu yako Yesu Kristo.
Neema yako Bwana ikapate kushuka mahali hapa, uponyaji wako Bwana uko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba Mungu wetu kapate kutupangia moyo wa nyama tutakaoenda kulisikia neno na neno litaenda kuzaa katika maisha yetu.
Asante kwa sababu umetuwezesha kufika mahali Bwana penye makimbilio, mahali ambapo Bwana penye uponyaji, mahali ambapo Bwana pako salama katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunaomba Mungu ukapate kusema nasi kupitia mtumishi wako. Nasi Baba tunaachilia mambo yote mikononi mwako. Tunaomba Mungu wetu kapate kuyaratibu, kapate kuyasimamia mwenyewe, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Onekana na kudhihirika katikati yetu, ponya na kudumisha sawasawa na neema yako, sawasawa na uponyaji wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa wema wake na upendo wake mkuu. Tunasema asante nyingi mbele za Mungu kwa sababu ametupa tena uzima katika asubuhi ya leo. Maana ni wengi hawajaweza kuamka, wengine familia zao zina shida, lakini sisi ni neema ya Mungu inaendelea kutufunika kila kunapoitwa leo. Ndio maana tumeweza kuamka wazima, wenye nguvu na afya, na tumeweza kupata kibali ya kufika mahali hapa. Kwa hiyo tuna shukurani nyingi mbele za Mungu kwa ajili ya wema wake na upendo wake wa kutupa uhai tena katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ambayo tunapata kibali kuweza kuingia nyumbani mwake na kuomba. Maana tunaona ibadani tunakuja wengi, lakini katika kuamka asubuhi kuja kwenye ibada ya asubuhi tunakuja wachache. Wewe uliyepata neema, endelea kushikilia hiyo neema na endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa hiyo neema. Wala usichoke wala usikate tamaa. Usiangalie nyuma wala mbele kwamba mbona ni mimi tu, wala usiangalie kushoto. Ni wewe ndio Mungu imempendeza uwepo kwa ajili ya kuomba na kuliombea kanisa. Bwana asifiwe. Basi tunaenda kujifunza somo letu katika asubuhi ya leo katika kitabu cha Ayubu 22. Anasema mjue Mungu upate amani. Bwana asifiwe. Tunajua amani ni kitu kikubwa sana. Unapokosa amani, pia hata mwelekeo wako unakuwa umepotea. Lakini unapokuwa na amani, unakuwa na nguvu na uwezo wa kufanya kila jambo, kwa sababu kwanza moyoni unakuwa na amani, na unapokuwa na amani pia unakuwa na changamko, unakuwa huna huzuni wala mfadhaiko yoyote, kwa sababu ile amani inakuwa ndani yako. Lakini unapokosa amani, kwanza moyo wako tu unakuwa na huzuni na hata mwelekeo wako unapotea, na jinsi unavyoangalia hivi Mtu anajua kabisa huyu hana amani, kwa sababu hata sura yako pia inakuwa imejikunja, na hata sehemu fulani mwili unakosa ile amani ya kuchangamka. Bwana asifiwe. Ayubu 22, tunaenda kujifunza tu mistari miwili, mstari wa 21 na wa 22. Anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Bwana asifiwe. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kumbe tunajifunza kwamba tunapomjua Mungu, kwanza tunapomjua Mungu tunapata amani moja. Alafu mbili, tukimjua Mungu kumbe tunapata mema. Mema yanatujia, yaani yale mabaya yote yanakuwa mbali nasi. Kwa hiyo sisi katika kumjua Mungu tunakuwa tunapokea mema, na hata wewe unapomjua Mungu pia unakuwa mwepesi wa kutenda mema, kwa sababu kule kumjua Mungu kutakufundisha kutenda mema, hakutakufundisha kutenda mabaya, na mabaya pia utayajua na kuyaweka mbali na wewe. Lakini usipomjua Mungu huwezi kujua hili baya au hili zuri. Na unapokuwa humjui Mungu pia unaweza ukawa ni mwepesi wa kuwakwaza watu wengine, na hata wewe mwenyewe ukafikia kujikwaza kwa sababu kwa yale mambo ambayo utakuwa ukiyafanya kwa kutokumjua Mungu. Na pia muda mwingi utaona kwamba huna amani kwa sababu utakuwa unajiendea tu kwa kutokumjua Mungu. Lakini ukimjua Mungu ni lazima utaenda katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu, kumjua Mungu tunamjuaje? Tunamjua kwa neno lake, na pia tunamjua Mungu kwa kujifunza. Tunapojifunza maneno ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu mbalimbali, tunakuwa tunamjua Mungu zaidi. Na tunapojifunza maneno ya Mungu, yale maneno ya Mungu yanaingia ndani ya mioyo yetu na yanatupa amani. Tunapata amani moyoni. Kila siku unapojifunza neno, lile neno linakuwa ni jipya, na lile neno linapokuwa jipya linaendelea kukusafisha na kukutakasa, linaendelea kukuondolea yale mabaya, yale machungu ambayo yangekufanya wewe ukose amani katika moyo wako. Na pia neno lile unapolijifunza, mwingine anakuja na shuhuda. Katika ile shuhuda unakuta kwamba kumbe mimi nilipita katika hili na wewe ukapita katika hili. Kwa hiyo lile shuhuda pia inakupa kumjua Mungu zaidi na inakupa amani. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema mjue sana Mungu upate amani. Pasipo kumjua Mungu huwezi kuwa na amani. Amani ipo, lakini huwezi kuwa na amani kama ile amani ya kumjua Mungu. Amani ya kumjua Mungu ina thamani kubwa sana kwetu sisi. Bwana asifiwe. Tusome katika Isaya 27 mstari wa 5. Anasema, au azishike nguvu zangu afanye amani nami, afanye amani nami, naam, afanye amani nami. Kumbe wanasema uzishike nguvu zake. Unaona, kumbe kumjua Mungu pia inatakiwa uzishike na nguvu zake ili ufanye amani, uwe na nguvu za Mungu. Ukishakuwa na nguvu za Mungu utafanya amani. Amani itakuwepo ndani yako, amani itakuwepo popote unapotembea. Kwanza ile kumjua Mungu itakupa hata kutambua ila za shetani zinazotaka kukufanya wewe ukose amani. Utazitambua, utazielewa kwamba hizi ni ila za shetani, kwa sababu ile nguvu ya Mungu pia itakuwa na msukumo ndani yako ya kukufanya uzitambue ila za shetani na kuzijua kwamba hizi ni ila tu zinazotaka kunifanya mimi nimkose Mungu au zinazotaka kunifanya mimi nikose amani. Na hasa sisi watakatifu wa Mungu katika maeneo mengi tunamotembea tunakutana na vitu vingi, na hasa unapoanza na Mungu, shetani naye anakuwa amejiandaa kwamba si ameanza na Mungu, ngoja nimkutanishe na hili ili mkoseshe amani. Lakini kwa sababu wewe unakuwa umeshamjua Mungu wako, unaona, ukishamjua Mungu wako hata anapokuja mbele yako, na kwa sababu unakuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, unalitambua kwamba tu hili ni ila ya shetani, hii ni ila ya kutaka kunifanya mimi nikose amani. Kwa hiyo utaendelea kuwa Na amani, kwa sababu utakuwa umeshaitambua ile ila ya shetani na utakuwa unamjua Mungu wako vizuri. Kwa hiyo wala hautafadhaika na jambo lolote. Utaendelea kukaa katika ile nguvu ya Mungu, na ile nguvu ya Mungu itaendelea kuhifadhi ile amani ndani ya moyo wako. Tusome Zaburi 119 mstari wa 11. Pia amani inakuja kwa kuweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Unapokuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, wala huwezi kukosa amani, kwa sababu neno la Mungu linapokuwa ndani ya moyo wako, linapokuja jambo la kukukosesha amani, lile neno litakufundisha, litakuongoza, na lile neno lenyewe tu litakupa amani. Roho Mtakatifu atalitumia lile lile neno la Mungu ambalo umeliweka ndani ya moyo wako, na lile neno likishakaa kwa wingi ndani ya moyo wako, tayari utakuwa na amani muda wote, saa yote, wakati wote, mahali popote unapopita, liwe katika gumu, liwe katika jaribu la jinsi gani, kwa sababu neno la Mungu kwanza litakuwa kwa wingi ndani ya moyo wako. Kumbe tunatakiwa tujifunze maneno ya Mungu kwa wingi, yakae ndani ya moyo wetu. Tusome maneno ya Mungu ili maneno ya Mungu yajae ndani ya mioyo yetu. Maneno ya Mungu yakijaa ndani ya mioyo yetu, hatutakosa amani. Muda wote tutakuwa na amani. Na maneno ya Mungu yakijaa ndani ya mioyo yetu yatatufundisha hata kutenda mema. Na maneno ya Mungu yakijaa ndani ya mioyo yetu, mema itatufata muda wote, saa yote, kwa sababu lile neno la Mungu ndio litakaoleta mema ndani ya maisha yako. Yaani neno la Mungu litakupa baraka, litakupa mafanikio. Neno la Mungu litakuinua, kwa sababu mafanikio yetu yanakuja kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo tujifunze maneno ya Mungu yakae kwa wingi sana ndani ya mioyo yetu. Maneno ya Mungu tunajifunza kwa kusoma Biblia, kwa kusoma vitabu mbalimbali, kwa kuwasikiliza watumishi wa Mungu mbalimbali wanapotufundisha. Neno lolote la Mungu linalofundishwa ambalo lina nguvu ya Mungu lipokee na liweke ndani ya moyo wako, lihifadhi. Kuna wakati utapita katika magumu, lile neno litakupa amani. Lile neno litakuinua kutoka sehemu kwenda sehemu. Kuna muda unakosa hata kusoma Biblia, lakini kwa sababu neno la Mungu liko ndani ya moyo wako, lile neno ndio litakuinua, litakuvusha katika lile gumu ambalo litaka kukufanya wewe ukose amani. Tusome Yeremia 15:16. Maneno yako yalionekana nami nikayala. Sasa maneno ya Mungu unayalaje? Maneno ya Mungu unayala kwa kusoma Biblia. Maneno ya Mungu unayala kwa kusikia mafundisho mbalimbali ya watumishi wa Mungu. Anaposimama na kujifunza, yale maneno unayala. Unapoyala yanaingia ndani ya moyo wako, yanakaa ndani ya moyo wako. Unaona? Na yale maneno yakishakaa ndani ya moyo wako yanakupa furaha ya Mungu, yanakupa amani. Unaona? Kumbe haya maneno ya Mungu ndio yaliyotufanya sisi tuitwe kwa jina la Yesu. Maana bila maneno ya Mungu tusingemjua Mungu, bila maneno ya Mungu tusingemjua Yesu. Lakini haya maneno ya Mungu ndio yalitufanya sisi tumjue Yesu, na haya maneno ya Mungu ndio yametufanya sisi tuokoke, tuitwe waokovu au tuitwe walokole. Haya maneno ya Mungu, na ndio haya maneno ya Mungu yanayotakiwa tuyale sana, tuyale sana. Anasema neno lako lilionekana nami nikayala. Unaona, kumbe unapokula neno la Mungu linajaa ndani ya moyo wako, lile neno linakuongoza popote unapotembea. Neno la Mungu linakuongoza, neno la Mungu linakufundisha, neno la Mungu linakupa amani, neno la Mungu linakupa kuendelea mbele, neno la Mungu linakupa kumjua Mungu, neno la Mungu linakupa kumjua Yesu zaidi na zaidi. Neno la Mungu linakuvusha katika majaribu mbalimbali, wala wewe huwezi kupata shida. Hata linapokuja jambo mbele yako, unajua kabisa hili jambo linakuja kwa kunikwaza au kuto kunikwaza, kwa sababu neno la Mungu litakuwa ndani yako. Na neno la Mungu likiwa ndani yako, Roho Mtakatifu anakuwa mwepesi kulichukua lile neno na kukusaidia wewe katika jambo lolote. Lakini neno linapokuwa limekosekana ndani yako, hata Roho Mtakatifu anapata shida kwamba sasa huyu mtu nitamsaidieje? Ndani yake hamna maneno ya Mungu. Unapotaka kupata amani, atakupa neno gani au mstari gani wa kukufanya wewe upate amani? Kwa sababu ndani yako hakuna neno la Mungu.
Unapotaka baraka, atakupa neno gani la kukufanya wewe upate baraka za Mungu? Kwa sababu ndani yako hakuna neno la Mungu. Unapopita katika jaribu gumu, atakupa neno gani usome ili uweze kuvuka katika lile jaribu? Anapokuangalia anakuta ndani yako uko mtupu. Unapokaa mbele za Mungu unashangaa ule ufunuo unakuja kupitia, anakwambia soma neno hili, soma neno hili, soma neno hili. Na unapoenda kulifunua ni lile lile ambalo Bwana amekupa. Na ukiangalia lile neno, labda siku zote ulikuwa unaliona tu ni neno la kawaida, lakini siku ile unapolisoma linakuwa ni jambo jipya tena, ni neno jipya. Na unapoenda kusimama nalo linakuwa ni neno jipya. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanatakiwa yakae ndani yetu. Maneno ya Mungu ndio yanayotupa amani. Sisi hatuwezi kujipa amani, ila neno la Mungu ndio linalotupa amani. Na asubuhi hii ya leo tunapoanza na Mungu, tuanze na Mungu kwa kuyaweka maneno yake ndani ya mioyo yetu. Tunapokuwa maofisini, soma neno la Mungu unapopata muda. Soma neno la Mungu. Wala usione kwamba saa hizi soma. Wenzio wanapoongea yale maneno ya mzaha, lile neno la Mungu litakuongoza wewe usiongee mzaha, kwa sababu tunaishi na watu mbalimbali, tunajichanganya na watu mbalimbali, lakini neno la Mungu ndio linalotufanya sisi tuonekane ni watu wa tofauti, na neno la Mungu ndio linalotupa amani katikati ya jamii tunaoishi, kwa sababu tunaishi na watu wenye makwazo mbalimbali. Wewe unaweza ukaa na amani tele, lakini unapoenda kukutana na mtu, mtu anakuwa wa kwanza kukukwaza mpaka unajiuliza, hivi utafikiri sijatoka kanisani? Lakini ndivyo shetani alivyo, na hatuwezi kuwakwepa watu kama hao, kwa sababu tunaishi nao na tuko nao, na wale hawajamjua Mungu. Kwa hiyo hata amani ya Mungu hawana, hofu ya Mungu hawana, wanaongozwa na baba yao kutenda yale wanaoyatenda. Lakini sisi tunaongozwa na neno la Mungu katika kutenda mema, katika kutenda amani, katika kupata mema tunaongozwa na neno la Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo tuanze kwa kuweka maneno ya Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tuanze kwa kusoma neno la Mungu. Tuanze kwa kujifunza maneno ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu mbalimbali. Unapomsikiliza mtumishi wa Mungu anafundisha, usiadharau yale maneno, yana faida mbele yako. Kwa sasa unaweza kuona naye huyu kila siku ndio hilo hilo lile lile analolifundisha kila siku ndio Mungu alilolikusudia, lina kusudi lake, kwa sababu neno la Mungu linapokuja haliji bure, linakuwa na makusudi. Na Mungu atusaidie tusiwe watu ya kuyadharau maneno ya Mungu. Wewe lichukue. Mtumishi wa Mungu mmoja alifundisha kwamba mimi nafundisha kuna mawe na mchele, wewe chukua mchele tafuna, ukikuta jiwe tema, ukikuta mchele tafuna meza. Kwa hiyo mchele ni neno la Mungu, jiwe ni lile kapi ambalo haliko katika neno la Mungu, lakini mchele ni neno la Mungu. Tafuna ule mchele, meza. Unapolimeza ndani inaenda kukupa faida. Kwanza inaenda kukutulizia njaa, inaenda kukutia nguvu. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanatutia nguvu, na bila neno la Mungu tusingeweza kusimama na kuendelea mbele na wokovu, wala tusingeweza kuwa na amani. Lakini kwa sababu ya neno la Mungu ndio maana tuna amani, ndio maana tunaendelea mbele, ndio maana tunasimama. Kwa hiyo asubuhi ya leo tuanze kwa kumjua Mungu. Kwanza Mungu atupe amani, amani ya Kristo ijae kwa wingi ndani yetu. Na pili, tusome neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, na ndipo mema yatakavyotujia. Bwana asifiwe, na Bwana alibariki neno lake.
Tazame kazi yako ya msalaba. Mungu wa rehema, ukafanya kwa namna ya tofauti. Uturehemu, tunaingoja rehema yako, tunaitazama rehema yako Mungu, tunatazama damu yako Bwana iliyomwagika msalabani ambayo inatusafisha. Ukatusafishe Yesu na kututengeneza, ukatusafishe Yesu na kutuinua, maana wewe peke yako ni Mungu. Wewe Mungu ambaye unainua vichwa vya watu, ukatuinue Yesu, ukatusimamishe Yesu, ukatufundishe Yesu, ukatufanye tukafanye yale ambayo ni mapenzi ya Mungu aliye hai, maana wewe peke yako ni Mungu. Ukatamalaki katikati ya madhabahu hii, hakuna Mungu mwingine, wewe ni Mungu uliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nchi ya Tanzania ambayo Mungu umetupa, maana umetupa nchi iliyo njema ambayo imejaa maziwa na asali. Watoto wako tuko mbele zako Mungu, tunatubu mbele zako kwa sababu tumekukosea wewe Mungu kwa mawazo yetu, na wakati mwingine tumeabudu sanamu, na wakati mwingine tumemwaga Jeshi lao. Watoto wako tuko mbele zako Mungu, tunaomba ukaiponye nchi yetu, tunaomba Mungu kalirehemu kanisa. Yumkini hatujasimama katika nafasi yetu sawa sawa, lakini vile vile ambavyo tunapapasa mbele zako Mungu, Mungu ninaomba ukatutazame kwa namna hiyo hiyo, kwa uwezo huo huo mdogo, kwa kujitoa huko huko kudogo. Mungu kakuone kama ulivyokuona kwa Gideon, ukamwambia kwa uwezo huo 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 mdogo ambao unao, huo huo wa kutambua kwamba yuko Mungu ambaye amepita katikati ya baba zetu, huo huo nitakwenda pamoja nao. Mungu ninaomba kanitazame kanisa kwa uwezo huo huo, kwa kujitoa huko huko. Mungu ukasimame kwa ajili ya nchi ya Tanzania, ukalete rehema yako Mungu, ukatupe amani yako Mungu, ukatupe baraka zako Yesu ambazo tunazingojea sisi pamoja na vizazi vyetu, sisi pamoja na watoto wetu, maana wewe peke yako ni Mungu. Mungu uliye hai, ninakutukuza na kukuinua na kukuheshimu. Ninaomba ulinzi wako Bwana. Asante kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Mungu umetupa tukiwepo mahali hapa na tukiwa ni wenyeji wa mkutano wa wanawake. Mungu, tunakuja mbele zako, tunakusihi Mungu katupe kibali, utupe jinsi ya kutoka na kuingia katikati ya watu hawa wanaokuja. Mungu wa rehema, hata watakapokuja mahali hapa wakaone kibali chako, wakaone neema yako Mungu, neema yako ikawafuatilie. Tunakuhitaji wewe Bwana kwa ajili ya wageni wetu, na Mungu katutie nguvu ya kujua jinsi ya kutoka na kuingia kwa habari ya watu ambao watakuwepo mahali hapa. Wewe peke yako ni Mungu, tuko mbele zako, tunaomba ulinzi wako tunapotoka na kuingia, kama jinsi ambavyo umetuambia katika neno lako kwenye Zaburi ya 121 kwamba Mungu wa mbingu na nchi unatulinda tunapotoka, unatulinda tunapoingia. Watoto wako tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunaomba ulinzi wako, tulinde tunapotoka, tulinde tunapoingia. Linda watoto wetu Mungu, wengine wako mashuleni, wengine wako katika maeneo ya kazi, wengine wako katika maeneo tofauti tofauti, wanatoka wanaingia. Naomba ulinzi wako Mungu, wajapopita katikati ya bonde la mauti, Bwana Yesu kasimame pale pale, maana wewe peke yako ni Mungu. Tunafunika familia zetu kwa damu ya Yesu na kukataa visasi vyote katika jina la Yesu, maana ninajua kwamba yule mwovu siku zote hapendi, anatamani kama wote tungelala, anatamani kwamba asiwepo mtu wa kusema neno hata mmoja mahali hapa, maana wewe unatazama hata mtu mmoja. Kwa hiyo Ibilisi anatamani tufunge milango ya kanisa, anatamani tukaanze na mambo mengine, anatamani tukaanze kivingine na si kwa Bwana, na anajua kwamba tunapofanya hivi anakasirika na anatamani kulipa kisasi. Lakini Mungu uliye hai, watoto wako tunakuja mbele zako, tunakataa visasi katika jina la Yesu. Watoto wako walioko mahali hapa tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunika na familia zao, tunafunika na watoto wao, tunafunika na kazi zao, tunafunika na vile ambavyo umewamilikisha, tunavifunika kwa damu ya Yesu. Shetani hana nafasi ya kuvipiga katika jina la Yesu ili kumwondolea mtu huyu amani. Tunakataa katika jina la Yesu. Baba, ukatembee pamoja na kila mmoja kwa neema yako ambayo iko kuu, na hata atakapoingia na kutoka katika sehemu yake anayoiendea mtu huyu, Mungu wa rehema akakuone wewe kwa namna ya tofauti, maana wewe peke yako ni Mungu uliye hai. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakuheshimu. Asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako wa pekee. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakuinua na kukuheshimu. Mbele yetu Mungu wa rehema kipo kikapu ambacho ni kikapu cha kutolea sadaka. Wewe peke yako ni Mungu uliye mwema. Watoto wako wamekuja na vitu mikononi mwao, maana wanalo neno mioyoni mwao kwamba unapokwenda nyumbani mwa Bwana usiende mikono mitupu. Kwa hiyo watoto wako wamekuja na kitu ambacho wanakwenda kukiweka katika kikapu hiki kwa ajili ya kazi ya Mungu ya mahali hapa. Mungu wa rehema, ninaomba ukakibariki kile ambacho kimetoka kwa mtoto wako, ukakibariki, ukakiongeze. Mungu ukasimame mwenyewe, ukafungue milango iliyofunguka, maana mtoto wako amekuja na kitu madhabahuni pako, na kwamba Mungu wa rehema, sadaka hii inapoenda kutolewa, ninaikabidhi mikononi mwako, ikafanye kazi na kusudi la Mungu lililokusudiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani katika maeneo yote kwa jina la Yesu. Mungu kashushe baraka zako sawasawa na vile ambavyo umeahidi. Hakuna Mungu mwingine, wewe peke yako ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru mbele zako Bwana Yesu, amen.
Asante kwa kibali ambacho umekiachilia kwetu cha uzima na afya njema. E Bwana, tumeamka tumekuja nyumbani mwako kulitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya maombi ambayo tumeomba na kuyapaza mbele zako. Ninaomba yakawe kumbukumbu mbele za kiti chako cha enzi, na ukawe na sababu ya kutujibu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameomba mahali hapa. Na ni wakati tumefika mwisho tena wa ibada, tunaomba Mungu uende pamoja nasi. Ziko ratiba nyingi katikati yetu, zingine tumezipanga tukijua tunatoka hili tunaingia lingine, lakini zipo ratiba nyingine za Roho wako Mtakatifu ambazo atatuelekeza tuendelee kuzifanya. E Bwana, kwa pamoja, Mungu wa mbingu na nchi, tunaomba uweza wako na nguvu yako ya kuzitekeleza ratiba hizo. Tusaidie kusikia kwa masikio ya ndani pale Roho Mtakatifu anapotuelekeza kufanya jambo fulani kwa wakati ulio sahihi. Asante kwa sababu utaachilia neema ya utii na unyenyekevu ndani ya kila mmoja, e Bwana, kuenenda sawasawa na mapenzi yako, tukiukomboa wakati. Mikononi mwako tunajikabidhi, tunaomba siku ya leo ikawe ya baraka na ikawe ya neema na kibali mbele zako, tukauone ukuu wako na upendo wako katikati ya maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya ndugu zetu wanaoendelea kuja mahali hapa, wengine wako safarini. Bwana, ukawalinde, ukawaponye na ajali na ila za adui, na ukawafikishe salama mahali hapa. Na maandalizi yanapoendelea, Mungu endelea kututia nguvu tuweze kuyakamilisha mahali ambapo hapajasalia. E Bwana, ukaonekane mwenyewe ukitupa neema ya kufanya kwa uaminifu. Mikononi mwako tunajikabidhi, e Bwana, tunaomba utusaidie na kutuwezesha katika yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru mbele zako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa kutujalia kuwepo nyumbani mwake, na tuenende na amani ya Bwana, tukawe na siku njema pia. Amen.
Wewe ni mfalme mkuu, wewe ni Bwana. Haleluya. Imba malaika,
Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana,
wastahili, wastahili.